Tanzania. SGR. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu.
Habari, naitwa Jamila Mbaruk, ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano, Shirika la Reli Tanzania. Shirika la Reli Tanzania mwaka huu 2024 tumeweza kushiriki maonesho ya kimataifa ya biashara kwa lengo la kuendelea kuhabarisha umma kuhusiana na historia ya reli. Ni vyema Watanzania na hata wale ambao si Watanzania waweze kuifahamu historia ya reli, lakini tofauti na hivyo pia kuweza kufahamu miradi inayosimamiwa na Shirika la Reli Tanzania, lakini pia na huduma zitolewazo na Shirika la Reli Tanzania. Kwa kuanza na huduma mpya, sasa hivi Shirika la Reli Tanzania tumeanza kutoa huduma za usafiri wa reli kwa kutumia reli ya kiwango cha kimataifa na kwa kutumia treni yenye kutumia nishati ya umeme. Kwa sasa Shirika la Reli Tanzania tumeanza kutoa huduma zetu kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro, na kwa siku tuna trip 8. Kwa hiyo kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam tuna safari 4, lakini kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro kuna trip 4 pia. Kwa hiyo kwa siku jumla tuna trip 8. Lakini pia usafiri huu huduma zetu zinaanza kuanzia saa 12 kamili asubuhi kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro, lakini wakati huo huo kuanzia saa 12 na dakika 20 kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam. Lakini pia mteja wetu anaweza akakata tiketi popote alipo kwa kutumia simu yake ya kiganjani kwa kutumia linki ya sgrticket.trc.co.tz na akaweza kupata huduma zetu popote pale walipo. Wewe ambaye bado hujapanda treni ya SGR yenye kutumia nishati ya umeme, tunaendelea kukukaribisha. Lakini pia nina habari njema kwa Watanzania na wale ambao si Watanzania. Watu ambao wenye taasisi mbalimbali, private sector, taasisi zilizopo chini ya serikali na hata serikali kuu pia. Kuna special package kwa wateja ambao wanatamani kusafiri kwa makundi makundi. Unakuta kuna watu wanatamani kusafiri kuanzia 40, lakini hata namba nyingi kuendelea. Shirika la Reli Tanzania tumetoa huduma hiyo maalum kwa hawa wasafiri ambao wanaweza wote wakasafiri katika behewa moja. Kwa hiyo wale ambao wenye uhitaji wa behewa moja, uhitaji wa zaidi ya behewa moja, basi wanaweza kutuandikia barua Shirika la Reli Tanzania, na tuko tayari tena kwa haraka kuweza kumhudumia, kwa sababu wateja wa aina hii tunawapatia unaweza ukasema ni ile special treatment ambayo mteja hata hangaika yeye kukata ticket, lakini atakapotupa idadi basi tutampa na utaratibu mwingine kwa ajili ya kuweza kumkatia tickets za watu wake wote au behewa zake zote ambazo watahitaji kuzitumia kwa siku hiyo ya safari. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuweza kuwakaribisha serikali kuu, wizara mbalimbali, taasisi zilizopo chini ya serikali, sekta binafsi na hata familia. Kuna watu wanatamani kusafiri watu 40, 80 kwa mara moja. Shirika la Reli Tanzania tuko katika viwanja vya Sabasaba kuendelea kutoa taarifa kwa umma na kuwaeleza yale mazuri na huduma zile nzuri ambazo Shirika la Reli Tanzania tunazitoa kwa wateja wetu. Lakini pia ningependa tu niwakumbushe Watanzania swala zima la usalama na ulinzi wa miundombinu ya reli. Kwa hiyo lengo, tunaomba Watanzania wote kwa pamoja tushirikiane, tuwe walinzi wa miundombinu ya reli kuanzia ndani ya treni, katika stesheni zetu. Tuitunze miundombinu ya reli ndani ya stesheni zetu na ndani ya treni zetu, na endapo itatokea hitilafu yoyote, basi vyombo vya usalama viko pale kufuata sheria na taratibu na kuhakikisha yule ambaye atakayefanya uhalifu basi ataadhibiwa. Kwa hiyo tuangalie lengo la mradi huu, tuangalie lengo la safari hizi, ni kuhakikisha mteja wetu anasafiri kwa haraka, kwa huduma zenye ubora na kwa uhakika. Tunasema tuitunze, tuithamini, wote kwa pamoja tuwe walinzi wa miundombinu ya reli. Karibuni sana TRC, tuko tayari kuwahudumia.
TRC.